Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Catherine Ruge, mimi ni katibu mkuu wa Baraza la Wanawake wa Chadema.
Okay, mmejipangaje kuhusiana na mkutano wenu wa Chadema?
Maandalizi yamekamilika, tunasubiri tuweze kuanza maandamano hapa kuelekea Furahisha.
Hatujajua huu ni mkutano au ndo kampeni.
Huu ni mkutano wetu wa uzinduzi wa mikutano ya hadhara baada ya kufunguliwa kwa mikutano baada ya katazo haramu la miaka 7. Kwa hiyo ni mkutano, lakini tunaandamana kutoka hapa kuelekea viwanja vya Furahisha ambako kutakuwa na mkutano.
Unahisi mkutano wenu utakuwa katika hali gani?
Kwa kifupi, Mwanza itaenda kusimama na Furahisha itatema. Watu ni wengi sana kama unavyoona.
Amani itakuwepo?
Amani itakuwepo na siku zote Chadema ni watu wa amani. Sisi tunaenda kuwaeleza Watanzania sera zetu na tutaenda kuwapa hoja kwa nini watuchague. Kwa hiyo mikutano itakuwa ya amani, hatutegemei vurugu.
Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Susan Limbweni Kiwanga.
Ndio. Tunasikia sikia tu kwamba ulikuwa mbunge, si ndio hivyo?
Ni kweli kabisa, nilikuwa mbunge wa jimbo la Mlimba ndani ya wilaya ya Kilombero mkoa wa Morogoro ndani ya miaka 5 mfululizo.
Ndani ya miaka mingapi? Okay. Mpaka sasa hivi sasa mnaenda kuzindua mikutano yenu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Amani itakuwepo?
Amani iko full kabisa. Tena walivyokuwa wanazuia mikutano ndo amani ilikuwa inataka kutoweka, lakini sasa hivi kila mmoja lile ambalo tunaliona kwamba linastahili kwa wananchi kuambiwa hadharani, sasa tunaenda kusema na kuishauri serikali. Kwa hiyo sasa ni amani full, hakuna tena kujificha ficha.
Okay, nyinyi kama watu wa Chadema hivi mnahisi leo uwanja wa Furahisha mtaufurika?
Sio kufurika tu, huo utatapika.
Kweli?
Naam.
Okay, tunaenda moja kwa moja kabisa katika viwanja vya Furahisha.